Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Ni kweli tunakwenda kuzungumza kuhusu fasting. Nimeshindwa kujua kama niwekeje kwa sababu sio kufunga kula na ni cleansing. Kwa namna nyingine ni fasting ya cleansing, ni fasting ambayo unapata nguvu. Ni fasting inayo release, inayoachia nguvu. Na kwa sababu hivyo ndivyo ilivyo, katika Matendo 1 mstari wa 8 anasema, lakini mtapokea nguvu. Kwa hiyo hiki ambacho tunakwenda kukizungumzia mwishowe inabidi iwe ni kile kitu kinacho release, kinaachia nguvu. Physically usikie nguvu, spiritually usikie nguvu, kiroho na kimwili. Kuna namna nyingi sana za wewe kusikia nguvu, unapata nguvu. Kuna aina za kufunga na nitaanza na zile za kiroho. Ya kwanza kabisa, unapofunga kiroho, tulianza kuona kwa Musa alipotea mlimani siku 40, na huko ndiko akaonyeshwa mambo makubwa, mambo ya uumbaji ambapo yeye mwenyewe hakuwepo. Akaona, akaandika. Kuna mambo mengi yaliyotokea mpaka akaandika kitabu cha Ayubu. Tunaona kwamba alipata nguvu, kuna nguvu fulani aliyoipata, na Musa alikuwa sio kiumbe wa kawaida. Eliya naye pia kwa mwendo wa kutembea, sio kupotea, lakini alilishwa na Roho na akaenda akakaa siku 40 pia usiku na mchana. Tunaona Esther. Esther naye kulivyotokea majanga, aliitisha kufunga, aliitisha akasema, jamani, siku 3 usiku na mchana, akaona kwamba apate nguvu. Ayubu alipokuwa na majanga, Ayubu naye alikaa kimya pasi na chochote, akiugulia, akitafakari, akiwazua naye kwa siku kadhaa. Mfalme Daudi, wana wa Israeli, Daniel, Ninawi walipotamkiwa mabaya, mfalme wao akasema mpaka ng'ombe, mpaka watoto, huenda wakilia njaa, Mungu atafungua macho ataangalia. Yesu, mitume, madhehebu yote anafunga. Wabudha, watu wote, madhehebu yote yanaamini kwamba unapofunga kuna nguvu zinazoachiliwa na madhehebu, na mara nyingi watu hawa wanapata nguvu za kiroho, na hapo ni aina moja ya kufunga. Hapo nilikuwa napita tu, huenda na wewe litakukumbusha, wewe ambaye unapita siku 7 ukiwa unaponda tu, unakula tu, unakula tu, unakula tu. Hili somo la leo nimepita kukuonyesha kwamba nguvu za kiroho katika yale yaliyosemwa kwamba hayawezekani, naye Yesu aliwaasa akasema mengine hayawezekani isipokuwa kwa kufunga na kuomba. Hilo likupe tafakari kwamba je, na wewe unazihitaji hizo nguvu za kiroho? Na kwa sababu hapo nimepita tu, hebu tuangalie kiafya. Katika afya unakuta kwamba mwili huwa unahitaji kufunga mwili. Hiyo ni automatic. Katika kuna mifumo miwili ya umeme, yani nerve system, ukiangalia kwenye ubongo na spinal cord na peripheral nerve system, ile wanasema central nerve system na hii nyingine ni kwamba zinaongoza huu mfumo wa automatic, vitu vinavyotokea automatic. Na vitu hivi unaweza ukajikuta kwa ghafla umekata appetite. Ni kwamba wakati huo mwili hautaki. Wakati mwingi mwili unakuwa katika mavamizi, mwili huu unakuwa uko katika mapambano, na kwa sababu hiyo inaamua kusitisha vitu vitakavyoiba nguvu, vitakavyochukua nguvu. Mmeng'enyo wa chakula ni kati ya vitu vinavyoiba nguvu kubwa, nguvu kubwa kuliko vitu vingine vyote. Yaani mmeng'enyo wa chakula, dakika ile ukishakula, biashara yote ya mwili kubwa ni kushughulika na kile ulichokula. Yaani kuanzia dakika hiyo inaanza kufikiria nguvu kutafuna, nguvu kumeza, nguvu kumeng'enya, nguvu kuchanganya, nguvu kuongeza, nguvu kuleta, nguvu kusafirisha, endelea, endelea.
Kwa hiyo hata wakati huo unasikia kama nguvu zinakutoka kidogo. Ndio maana wanasema shibe ni mwana malegeza, yaani unalegea kidogo kwa sababu nguvu nyingi imeenda huko. Hasa wakati wa ugonjwa mara nyingi tunawalisha watu, tunamtaka ale ale ale, wakati askari wako vitani. Ile nguvu ambayo ingekwenda kwenye kumeng'enya ingetakiwa iende kwa askari. Kwa hiyo kuna namna mbili. Automatically mwili unataka break. Kwa hiyo wakati huo sio wa kupeleka vyakula vinavyotaka kumeng'enywa. Wakati huo ni wa kupeleka vyakula vinavyojimeng'enya. Sijui kama ninaeleweka jamani. Kuna vyakula vinavyohitaji mwili utumie nguvu zake kumeng'enya. Yaani mwili kuzalisha vichocheo vya kumeng'enya. Mwili uzalishe dawa na kemikali zimeng'enye mahindi na chakula ulichokula, especially chakula kilichokufa. Vyakula vyote vilivyopikwa ni marehemu. Marehemu chai, marehemu mandazi, marehemu uji, marehemu mchicha, marehemu nyama, marehemu wali, marehemu ugali, marehemu, marehemu. Vyakula vyote vilivyopikwa ni marehemu. Sasa hivyo havina vichocheo. Hivyo ni lazima vitegemee mwili utengeneze vichocheo. Kwa hiyo nguvu ya mwili, ya ubongo, nguvu ya kila kitu inakwenda kiwandani kutengeneza ili hiki kilichoingia kishughulikiwe. Lakini kuna vyakula ambavyo viko hai, vyakula vibichi vyote viko hai, havijapikwa. Vyakula hivyo vinatembea na vichocheo vyake. Hasa vikienda na vichocheo hivyo havimuhitaji mwili kushughulika navyo, hivyo vinafika kurelease, kuachia virutubishi, kuachia kile kitu ambacho askari anataka, kuachia kile kitu ambacho mwili unataka, kuachia kile kitu ambacho misuli inataka, kuachia kile kitu ambacho ubongo unataka, inaachia. Na sasa hilo likifanyika, basi wakati huo mtu akiona kwamba amekata appetite, ndio maana hospitali wanakwambia mpatie juisi za matunda, mpatie vijuisi juisi. Lakini sisi kwenye wagonjwa unaenda unamshindilia mtori, unampa maziwa, unampa manyama, wakati huo ndio unataka kumuonyesha kama unampenda, unamtesa na mwili unateseka, uponyaji unakuwa mgumu. Kwa hiyo kuna ile ambayo mwili automatically unakata appetite, lakini kuna hii nyingine ambayo unaamua kwa makusudi wewe mwenyewe katika uzima wako kiafya, unachukua siku kadhaa kupumzisha mwili. Na wakati huo unaweza ukachukua siku 14 mpaka siku 21. Wakati huo unafanya nini? Unakunywa juice za mboga mbichi. Ina maana basi unakunywa juice za mboga mbichi. Juice za kama nini? Wakati huo ni wakati wa kunywa juice za mboga viungo. Giligilani, celery. Kuna vile viungo, majani yanayonukia yale. Huo ndio wakati wa kunywa juisi za miti, mipera, miparachichi, majani ya miembe. Wakati huo ndio wa kunywa maji ya mdalasini, maji ya kitunguu. Hakuna kitu bora tulichopewa nje nje bure kama kitunguu. Hakuna kitu kama kitunguu. Ya kitunguu kwenye madude ya huku ndani, kinga, virus, parasite, kitunguu. Natural antibiotic, kitunguu. Maji yake yale, wakati huo ndo wa kunywa maji. Kitunguu swaumu, wakati huo ndo wa kukata kata tu vitia kwenye maji, kunywa maji yake. Wakati huo ndo wa kukitafuna. Wakati huo ndo wa kunywa juisi za tembele. Tembele, limao, ngururu, chuja, kunywa. Nina maana hivi, wakati huo sio wakati wa kula. Unaamua kwamba kwa siku 14 mpaka siku 21 hautafuni. Yaani wakati huo wewe unakunywa tu. Kila baada ya lisaa unakunywa juisi ya tembele, unakunywa juisi ya papai, unakunywa juisi ya majani ya kunde, unakunywa juisi ya mnavu, unakunywa juisi ya mgagani, unakunywa juisi ya mdalasini. Yaani kila baada ya lisaa unakunywa, unakunywa mpaka glasi 13.
Na ngoja nikwambie, hujanielewa bado. Unganielewa, ungemtembelea daktari yoyote anayetumia miti shamba, hawezi kukutibia chochote mpaka akusafishe. Ndio maana Wamasai wana madawa yao mengi, lakini anakusafisha kwanza. Magonjwa mengi yanapona kwa kusafishwa tu. Humu ndani humu kuna madude. Ngoja nikwambie, kuna madude ambayo ukianyima tu chakula umepona. Kansa ni namba 1. Umesikia nimesemaje? Yaani ukimnyima chakula tu, ukamnyima hayo manyama na mawali na masukari na mawanga yaliyokobolewa na mafuta na manini, kwa sababu haya madude kama nilivyokuonyesha kwamba klorini yenyewe iliyoko kwenye maji, ukikatakata ile chungwa na limao na ndimu ukatumbukiza mle ndani, ukakatakata tango ukaweka ndani ya maji yako, yenyewe tu yale yanavuta hizo kemikali. Haya majuisi kazi yake yako na antioxidant. Hizi ni kemikali zimamoto. Zinafanyaje? Zinakamata yale mavitu ambayo mwili hauyataki, makemikali yanakamatwa, yanakamatwa hushwi, yanapelekwa nje. Kipindi hicho ambacho siku 14 mpaka 21 utakachokutana nacho, ngoja nikwambie, unakunywa maji unapata choo, unakunywa juice unaenda chooni, unakunywa juice unaenda chooni, ndipo utajitambua wewe ni mchafu, ndipo utatambua. Ngoja nikwambie, usisahau unapoenda choo, geuka, tazama, utaona madude ya kutisha. Ngoja nikwambie, utaona vitu ambavyo hukujua kama hey, na suti yako unayo madude wewe. Ha. Yaani ngoja nikwambie, utajitazama utaona kabisa kwamba hivi kumbe ndivyo nilivyo. Kuna mwingine akanipigia simu akasema, madam, nafikiri hapo umeenda vibaya. Nikamwambia imekuwaje? Akasema nimetoa kipande cha utumbo. Nikamwambia imekuwaje? Anasema ninakwenda, ninakwenda, ninaona kitu hakikatiki, nimechungulia, nimeona kitu kimening'inia. Sasa mimi nimekaa hapa, nimeitisha watoto wanipe simu nikupigie, maana bado nimekaa chooni, lakini hiki kitu kimekaa hakitoki. Nikamwambia vumilia hapo hapo, tena usikikate. Tena ngoja nikwambie, waambie wakupatie sasa majani ya moringa. Moringa wanahitaji moringa. Moringa. Mlonge. Waambie wakupatie juisi ya mlonge hapo hapo. Baki. Baki hapo hapo. Ngoja nikwambie. Alitoa kitu kirefu cheusi kama maini yaliyokaangwa, na nikakipiga picha. Maana yeye mwenyewe alikitoa akakiweka, akasema hii imekuwa too much. Yako mavitu, ngoja nikwambie, ziko takataka. Na kitu ambacho huwa hatuelewi ni hivi, tunakula kwa mdomo, lakini sio mdomo unaolisha ubongo, sio mdomo unaolisha moyo, ni utumbo. Na utumbo, ukiangalia utumbo wa mbuzi hauoni kama uko na ile makamasi, mucous membrane. Ile ya mbuzi iko safi. Wewe mwanadamu, kachungulie ya kwako uone. Kachungulie ya kwako uone ikoje. Ina mafuta yametanda, yana mucous membrane iliyokauka, yana kinyesi kilichokauka, kikafungwa na hayo makamasi tena, kikafungwa, maparasaiti wamekaa hapo, na mabakteria yamekaa hapo, na machafu. Ngoja nikwambie, wewe huku unasikia kama he, mbona nina hofu? Sio hofu zote ni kwa sababu unaogopa kitu. Hauogopi adui yoyote, ile tu inakusababisha uko nervous. Wakati mwingine, ngoja nikwambie, unasikia maumivu hapa kidogo, dakika hii ameenda hapa kidogo, maumivu yanahamahama, huna maelezo yoyote, unaumwa na tumbo, unasikia kichefuchefu, unasikia kuharisha, unasikia unawashwa, vichwa visivyo na maelezo, harufu mdomoni, unajamba vitu vinanuka, mikojo inanuka, unaenda choo kinanuka. Sikiliza, unajisikia umechoka, huna maelezo, unapata kitandani, kitanda kitamu, hulali, unapata matatizo kwenye hedhi, uko kwenye periods, unaumwa, unasikia kiungulia. Hizo zote ni dalili tu. Umekula vizuri mara tatu, Unaenda choo kakamba kadogo, kingine umetunza akiba rafiki, umeambiwa hiyo ni benki, toa. Unajua utumbo mpana kazi yake kubwa ni kuamua kuondoa mabaki ya chakula. Yaani baada ya kula kidogo, yani kidogo kisichoonekana kwa macho kinafyonzwa. Yale mengine utumbo unatakiwa kuyatoa, inafyonza maji ya ziada na chumvi chumvi. Lakini sasa ngoja nikwambie, inaweza ikatumia mpaka masaa 36 kushughulika na chakula chako kimoja ulichokula. Na utumbo mpana hautaki vyakula vilivyokobolewa. Utumbo mpana hautaki vyakula vilivyosindikwa. Ndio maana siku zote nakwambia mbegu ni bora kuliko unga wake. Ndio maana nakwambia matunda ni bora kuliko sharubati. Ndio maana nakwambia hivi, kikiwa kama ndivyo kilivyovunwa, mhogo mbichi ni bora kuliko uliopikwa. Inataka tu vitu vya asili, haitaki vyakula vilivyokaangwa, haitaki mafuta ya wanyama, haitaki wewe uwe na stress. Maana stress inasababisha, inatoa makemikali. Yale makemikali ukichelewa kuyatoa, maana hujui namna ya kuyatoa, yanakwenda kukaa kwenye kuta. Utumbo mpana hautaki sukari. Na wakati mwingine tuna shida. Huu maendeleo na teknoloji imetuletea choo ambacho choo unakaa. Hasa anatomy ya utumbo ilikuwa inataka sisi uzamani wetu, chutama, kalia miguu. Ile ukikalia miguu utumbo unafunguka, unatoa mabonge makubwa makubwa, pu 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 pu. Lakini sasa sisi tunakaa kwa starehe, ka utumbo kamejikunja, kanatoa vitu vimekunjwa vyembamba, vingine vinabaki. Unatoka kupata choo, unafikiri umemaliza, he, hiyo imekuja tena, ndio imenyooka sasa. Ni sisi wenyewe. Lakini kwa sababu kuna takataka kwenye utumbo, ndiyo maana ukitaka utumbo ukombe yale mafuta, ukitaka ukombe utoe yale mabaki ya choo, ukitaka utumbo ukombe ile mucous membrane iliyojazana, wachana na kula chakula wakati huo, panga siku maalum, siku 14 mpaka siku 21, siku 14 mpaka siku 21. Hebu niwasikie mkisema 14 mpaka 21. Kunywa juisi ya mlonge, kunywa juisi ya papai, kunywa juisi ya beetroot, kunywa juisi ya carrot, kunywa kwa siku glasi mpaka 13 za wewe kunywa. Komba, utakuwa unashangaa kila siku unaenda choo, utajiuliza hivi naenda nini? Mbona nakunywa tu lakini naenda choo? Utakuwa unakomba. Ukishamaliza mabonge mabonge, utakuwa sasa unatoa vile makamasi. Utaanza kutoa hayo mavitu kama maini, wanayaita ma mucoid plaque. Utasafisha hayo mavitu kama maini, ni madude machafu yako kwenye utumbo, yani yako mengine yatayeyuka, utaona vitu vyeusi, choo cheusi ti kama kiuharo cheusi, lakini wakati huo unapokea nguvu. Wakati huo unashangaa unakuwa na nguvu. Wakati huo unajikuta unakuwa na nguvu. Unakuta magoti yalikuwa yanauma hayaumi. Unajikuta ndani yako inakuwa safi. Wakati huo unajikuta hata sijui ulikuwa na mavichwa yanauma yanapotea. Wakati huo unakuta matumbo yalikuwa na shida yanapotea. Na kumbe ulichokuwa unatakiwa kufanya ni wewe kuacha kula vitu vilivyopikwa na vitu vigumu, kusafisha. Nanyi mtapokea nguvu, mtapunguza mabakteria, mtapunguza mafungus, mtaondoa maminyoo, mtaondoa makemikali na mtaondoa mavitu yote yale ambayo ndio yangekuletea magonjwa. Mtasafisha, mtatoa. Ukimaliza siku zako 14 hizo mpaka 21, ngozi yako iko tofauti, macho yako ni meupe. Hata kama walikuwa wanakuvizia ili wakutwange, maana unafikiri una macho mekundu una shida, macho yatakuwa meupe, nanyi mtapokea nguvu. Cleansing.